Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni wakati mwingine tumepata kibali mbele za Mungu kuleta habari za Mungu juu yako. Tumeleta neno la Mungu ambalo Mungu kasema nasi tena kwa awamu nyingine. Ni neno la Mungu, ni sauti ya Mungu, ni sauti ya Mungu. Mungu ametutuma juu yako. Mungu ametutuma juu yako. Neno lake linasema ukisikia sauti yake anza kutoka. Ukisikia sauti yake anza kutoka. Leo tumekuja kutangaza kutoka kwenye giza. Ni lazima watu watoke kwenye giza waingie kwenye nuru, kama vile neno lisemavyo katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9, yeye aliyetuita tutoke gizani tuingie katika nuru yake ya ajabu. Lazima watu watoke gizani, lazima watu watoke kwenye dhambi, lazima watu watoke kwenye family spirit, maroho ya kifamilia ya kulisi kutoka kwa babu kizazi hadi kizazi. Ni lazima watu watoke, lazima watu watoke, ni lazima watu watoke kwa jina la Yesu. Ni lazima watu watoke kwenye nguvu za adui, ni lazima watu watoke kwenye umaskini na laana, lazima watu watoke. Tumekuja kutangaza, na hii ni sauti yake, na hii ni sauti ya Mungu. Ukisikia sauti yake, anza kutoka. Sijajua uko kwenye engo gani kati ya hizo engo, uko kwenye engo gani? Ukisikia sauti yake, anza kutoka. Ni lazima utoke kwenye madeni, ni lazima utoke kwenye magonjwa, ni lazima utoke kwenye umaskini, ni lazima utoke kwenye vifungo kwa jina la Yesu.
Amen.
Tumekuja kutangaza, ukisikia sauti yake, anza kutoka.
Anza kutoka.
Ukisikia sauti yake, anza kutoka.
Anza kutoka.
Na hii ni sauti yake, lazima ikutoe kwa jina la Yesu. Ni sauti ya Mungu kupitia jina la Yesu.
Amen.
Ni sauti ya Mungu kupitia jina la Yesu. Lazima utoke hapo ulipo. Wakati fulani Ibrahim alipokuwa katika nchi ya baba yake, Mungu akamwambia, toka wewe katika nchi ya baba yako na jamaa yako, uende katika nchi nitakayokuonyesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami nitakubariki huko. Kwa nini Mungu anamwambia Ibrahim, toka katika nchi ya baba yako, toka katika nchi ya jamaa zako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakubariki huko? Kwa nini Mungu anamwambia nitakubariki huko? Sio kwamba kuwa na mali katika nchi ile, lakini alikuwepo na mali. Sasa Mungu ili amzidishe, Mungu ili ampe hatua mpya, ilibidi amtoe alipokuwepo. Kwa aliposikia sauti ya Mungu, Ibrahim alitoka. Kwa nini Ibrahim alitoka? Na wewe uko wapi? Lazima utoke hapo ulipo, utoke hapo ulipo, ukakutana na baraka za Mungu ambako ameziweka. Ili ufanikiwe, kuna mahali ambako Mungu ameweka baraka zako.
Baraka zako.
Kuna mahali ambako Mungu ameweka kila kitu ambacho unakitaka. Lakini ili utoke, ni lazima usikie sauti yake.
Usikie sauti yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Na unasema hivi, Mwanzo nikisoma katika jina la Yesu Kristo, inasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na ya jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Amen. Amen.
Mbili nasema hivi, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Amen. Ili Mungu ambariki, ili Mungu alikuze jina lake, ni lazima atoke. Kwa na wewe ili ubarikiwe, ili jina lako likue, ni lazima utoke. Sasa uko wapi? Lazima ujue mahali ulipo.
Uko wapi na je?
Lakini unakokwenda hata usijue, lakini sisi tutakuonyesha pa kwenda. Nuru ya Mungu itakuonyesha mahali pa kwenda. Nguvu ya Mungu itakuonyesha mahali pa kwenda.
Na mwinjilisti, si utoke kwa akili yako mwenyewe, utoke kwa juhudi zako mwenyewe.
Amen.
Hapana, pale utaposikia sauti ya Mungu sasa imekwambia utoke, na wewe ndio utoke.
Sauti ya Mungu.
Unajua kuna watu wengi, watumishi wengi wamekuwa wanainuka na kutoka.
Amen.
Mtu Mungu amemwambia, tuseme kwamba amezaliwa katika hapa Mbeya, sawa, na huduma yake iko Mbeya na baba yake wa kiroho yuko Mbeya, ila yeye anajiondoa mwenyewe kwenda Dar.
Amen. Amen.
Kwa sababu watu wengi wanasikia kwamba da kuna mafanikio makubwa, da watumishi wanakuwa wakubwa, wanapewa sadaka nyingi, mtu anatoka kwa sababu ya sadaka, sababu ya nani. Kwao unabidi unavotoka utoke kwa ile nguvu ya Mungu, utoke kwa wito wa Mungu. Mungu amekwambia nenda da, nenda da. Mungu amekwambia nenda Mwanza, nenda Mwanza. Sio amekwambia nenda Mwanza, wewe unaenda da. Kwa hiyo unabidi usikilize sauti ya Mungu umekwambia uende wapi.
Amin.
Sio kutoka tu kwa sababu tunafundisha kutoka, wewe unasema ngojea kwa sababu wale watumishi wamefundisha kutoka na wewe unaanza kutoka na kuinuka kwenda sehemu nyingine.
Ngoja ni
Sio unaelewa?
Yes. Biblia inasema katika Waebrania sura ya 11 mstari wa 8, naye Ibrahim akatoka akatii sauti, akatoka asijue aendako. Kwa hiyo asijue aendako, lakini kuna sauti inamwambia toka. Kwa hiyo unaposikia lazima utoke. Wakati Mariamu na Yusufu wasingetii sauti ya Mungu, wakati mamajusi wamekuja kumsujudia mtoto, kumbe nyuma kuna meseji, kuna meseji, kuna meseji kutoka kwa Herode. Kumbe Herode anamtaka mtoto kumuua kwa sababu amezaliwa mfalme katika ufalme. Herode akachukia, Yerusalemu ikachukia pamoja naye kwa sababu yuko wapi? Wakachukia kwa sababu amezaliwa mfalme katika ufalme, amezaliwa mfalme katika ufalme. Kwa Herode akawa anataka kumuua. Wakati anataka kumuua, anawaambia mamajusi, shikeni njia mwende mkapeleleze sana habari za mtoto, kisha nileteeni habari ili na mimi niende nikamsujudie. Kumbe anataka kamwangamize mtoto. Sasa wakati wanatoka mamajusi, Mungu anamwambia Yusufu. Wakati wanatoka mamajusi, Mungu anamwambia Yusufu, mchukue mtoto na mama yake mkimbilie Misri, kwa maana Herode anamtafuta mtoto amwangamize. Biblia inasema naye Yusufu akatoka akaenda zake Misri. Kwa hiyo usipoenda zako sehemu ambako tunakwambia utoke, kuna mambo yatakukuta. Kuna vitu vitakukuta. Yakobo alipokuwa kwa Labani, Mungu anamwambia toka, rudi katika nchi ya baba yako. Lakini akatii sauti ya Mungu akatoka. Wakati huo Labani, Biblia inasema alipoona kwamba Labani hamtazami kama alivyomtazama jana na juzi, akaamua kutimua. Na Mungu akamwambia nenda. Lakini bado Labani alimfuata Yakobo. Mungu akamtokea Labani akamwambia usimwambie neno baya wala zuri. Kwa sababu najua tu ni mharibifu, usimwambie neno zuri au kwa sababu amefanya kazi kwako. Amefanya kazi kwako. Na ametoka na hivyo vitu. Ametoka na mali zako. Katika Mathayo sura ya 2 mstari wa 13 hadi wa 14 utaona hapo kwamba Yusufu ambavyo waliambiwa na Mungu watoke wakimbilie Misri. Lakini wakatii sauti ya Mungu wakakimbilia Misri. Lutu na familia yake asingekubali kutoka Gomora, kutoka Sodoma, angeangamizwa. Asingekubali Lutu kutoka Sodoma, angeangamizwa. Lakini Mungu akamwambia ondoka wewe na familia yako, usije ukaangamia katika maovu haya. Lakini akatii sauti ya Mungu akatoka. Lakini kuna wakati alionyesha kusitasita. Ndipo malaika wakawashika mkono wakawatoa katika mji ule. Kwa nini wanawashika mkono? Kwa hiyo inawezekana wewe ukawa unasikia habari za kutoka. Inawezekana ulisikia sauti ya kutoka lakini ukaona sita sita.